Ni katika mwendelezo wa ripoti na taarifa mbalimbali kutokea hapa Uhondo Online TV. Mwenyekiti wa Umoja wa Makampuni Binafsi ya Ulinzi Tanzania, ndugu Amani Elias Mwijima, anatarajia kuongoza kikao cha wakurugenzi wa makampuni ya ulinzi nchini mnamo tarehe 8 Machi mwaka huu ili kuimarisha ushirikiano baina ya makampuni binafsi na serikali kwa lengo la kuimarisha sekta ya ulinzi.
Okay. Majina yangu naitwa Mr. Amani Ernest Mbijima, mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi ya Apartments Security Company Limited, makao makuu Manyara, Babati. Pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania UKUTA. Tuko hapa Dodoma kuanzia siku ya jana tarehe 6 mwezi wa 3 tulikuwa na kikao cha maandalizi ya mkutano mkuu wa katiba na kanuni ambao kimsingi utafanyika kesho tarehe 8. Lakini pia tulikuwa na kikao leo na afande na makao makuu ya jeshi la polisi afande IGP. Jana tulikuwa na mchakato wa kuongelea changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta binafsi ya ulinzi Tanzania na kampuni binafsi za ulinzi kwa ujumla wake, na tukazipatia ufumbuzi na maazimio namna ya kuweza kuzifanyia kazi. Leo tumekuwa na kikao na afande IGP amewakilishwa na afande ISP Elisante Ulomi, na kama mlivyomsikia akiwa anaongea ni kwamba katika kikao chetu kilikuwa kwanza ni kuboresha mahusiano mazuri baina ya kuendelea kuimarisha mahusiano ya jeshi la polisi na kampuni binafsi za ulinzi Tanzania kupitia Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Na hilo tumeliongea vizuri, lakini pia utekelezaji wa majukumu yetu katika kuhakikisha ulinzi wa raia na mali zao wako salama masaa 24. Kwa hiyo hilo limekaa vizuri, lakini na mambo mengine ya kiusalama ambayo tuliyaongea katika kikao cha ndani na mengine tumeyachukua kama maelekezo kutoka kwa afande IGP, yakiwa ni pamoja na ya kuimarisha umoja, kwamba kampuni zote za ulinzi zinatakiwa kuwa na sauti moja ili kuweza kutekeleza majukumu ya kiutendaji ya kiulinzi yakiunganishwa na Umoja wa Kampuni Binafsi ya Ulinzi Tanzania. Hivyo kwa wakati huu ni wasihi tu wakurugenzi wanaomiliki kampuni binafsi za ulinzi Tanzania nzima wanatakiwa wajiunge na umoja huu ili tuweze kuwa na sauti moja, ili tuweze kutekeleza majukumu sawa na vibali tunavyovipata Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Jeshi la Polisi, ili tuendelee kusimamiana, lakini pia na kuendelea kusaidizana hasa katika changamoto mbalimbali zinazokabili wakurugenzi na kampuni kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Abel Dendwa, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya ulinzi inaitwa Adel Security Guards Company Limited, makao makuu yako mkoani Mwanza. Kwa upande wa Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania, mimi ni katibu mkuu. Tuko hapa leo ni siku ya pili kama ambavyo mwenyekiti amezungumza. Lengo kubwa ni kuhakikisha wakurugenzi wote tunakuwa wamoja kama maelekezo ya Jeshi la Polisi. Na kwa kweli matamanio ya Jeshi la Polisi ni kuhakikisha wanaona sekta hii binafsi ya ulinzi Tanzania inakuwa na umoja. Nitoe wito tu kwamba na nitoe utaratibu wa jinsi ya kuweza kujiunga na umoja wetu, Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania. Na toa rai kwamba baada ya mkutano mkuu wa kesho tutakuwa na utaratibu mzuri wa kujiunga. Kwa sasa, kwa yeyote ambaye anahitaji kujiunga, tunamkaribisha kwa 0786 16 57 35. Hiyo ni namba ambayo watampata katibu mkuu kwa ajili ya kupata ufafanuzi ni kwa jinsi gani ajiunge. Jeshi la Polisi baada ya kikao kazi tumepata majibu kwamba watatoa mafunzo kwa nchi nzima, na hicho kwa kweli ilikuwa ni kilio chetu, maombi yetu ya Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania na wakurugenzi wote kwa ujumla walitamani wapate mafunzo ambayo ni uniform kila mkoa, kwa mikoa yote ya Tanzania wakurugenzi wetu wapate mafunzo. Jeshi la Polisi limetuambia kwamba liko mbioni. Hivyo basi mara polisi watakapokuwa tayari, tunaomba wakurugenzi wapeleke walinzi wakawafundishe wapate mafunzo. Lakini pia nimefurahi zaidi kama umoja, tumefurahi Jeshi la Polisi limeenda mbali zaidi, linahitaji kutoa mafunzo kwa wakurugenzi wenyewe.
Kwa hiyo nawapongeza jeshi la polisi. Naomba pongezi hizi zimfikie afande IGP kwa maono makubwa walionayo, kwa maana kwamba kutoa mafunzo kwa wakurugenzi ambao wakurugenzi nao hao wataenda kutoa mafunzo kwa walinzi. Hilo ni pongezi kwa jeshi la polisi. Lakini pia sisi kama Umoja wa Kampuni Binafsi za Ulinzi Tanzania tunaendelea kutoa rai kwa wakurugenzi kutii na kuelekeza masharti ya kibali jinsi kinavyoelekeza, wafanye kazi, wasifanye kazi kwa mazoea. Sisi tumeaminiwa na jeshi la polisi kudhibiti uhalifu. Hivyo basi, mkurugenzi yeyote yule popote pale alipo afate maelekezo ya kibali katika kutenda shughuli zetu za kila siku. Sambamba na hilo, mkutano mkuu kesho ni wa kwenda kuboresha katiba ya umoja wetu. Kwa hiyo tutakuwa na mgeni rasmi ambayo ni waziri wa sheria na katiba. Kwa hiyo niwaalike wakurugenzi wenyeji kwa mkoa wa Dodoma waweze kufika na mikoa jirani kwa ambao watapata taarifa kwa leo. Lakini na wale ambao hawatopata taarifa wasijali, tuna mfumo wa kutoa taarifa baada ya maazimio, nao watapata kwenye mikoa yao. UKUTA una viongozi kila kanda, UKUTA una viongozi kila wilaya. Hivyo basi, na yule ambaye atahitaji kujiunga akiona namba niliyohitaji hajaipata, basi afike kwenye kanda. Kwenye kanda zetu zote tuna uongozi wa UKUTA, hata au kwa makamanda wa polisi wote wanajua UKUTA. Kwa hiyo anaweza kufika jeshi la polisi, watamuelekeza namna ya kutupata. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, tunakaribisheni sana wakurugenzi New Dodoma Hoteli, saa 2 kamili kikao kinaanza, na baadaye tutaendelea na mambo mengine kwa mujibu wa ratiba tutakayokuwa tumeiweka. Asanteni sana.